Hivi sasa basi naomba tuchukue nafasi hii tujiunge moja kwa moja na mtangazaji Salum Kambala ambaye anaenda kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TARI Dr. Thomas Bwana, na kubwa zaidi tutapata nafasi ya kufahamu mchango wa TARI katika maendeleo ya kilimo hapa nchini Tanzania. Salum Kambala, karibu kutoka Dodoma. Likiangalia kwa nyuma yako naona kuna mimea ya zabibu.
Naam, asante sana Dar es Salaam, asante sana Watanzania popote pale ambapo mnatazama Channel 10. Najua kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, wewe ukiangalia tu Channel 10 TZ, basi unaweza kutazama mubashara popote pale ulipo kupitia simu yako ya mkononi, ama ukiwa na laptop ama ukiwa na ile desktop, basi unaweza kutazama mambo yote yanayoendelea katika Baragumu asubuhi ya leo. Asante, ni siku njema kabisa. Asante sana ndugu zangu Emilius pamoja na Mwaka Potela hapo, mmeweza kuwaamsha Watanzania, lakini tunaendelea tena na niwaambie tu kwa unasema ilivyokuwa kwa bahati leo tena Baragumu inatokea jijini Dodoma, na hapa tupo eneo mahiri kabisa ambalo Watanzania wangepaswa kufahamu kwamba hapa tupo katika kituo mahiri cha utafiti wa kilimo, usambazaji wa teknolojia za utafiti wa kilimo kinaitwa TARI Nzuguni. Na kubwa zaidi tunazungumzia leo kuhusiana na taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI na mchango katika maendeleo ya kilimo Tanzania. Na kwa bahati pia nimeweza kupata mkurugenzi mkuu, yeye ndio anayesimamia taasisi yetu hii ya TARI na majukumu yake yote, na unajua tena maendeleo makubwa ya kilimo pamoja yote, lakini TARI ina mchango mkubwa. Ni kukaribisha, karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana, nashukuru sana Salim, na wewe nikukaribishe hapa katika kituo chetu cha Nzuguni. Kama mnavyoona hiki kituo huwa tunakitumia wakati wa Nane Nane kwa ajili ya wananchi kufika na kuangalia teknolojia mbalimbali, lakini kituo hiki huwa hakifungwi. Hii ni kituo mahiri ambapo sasa muda mwaka mzima watu wanakuja hapa na kuweza kuona teknolojia mbalimbali za vipando na kadhalika na kadhalika. Kama mnavyoona Dodoma kimsingi huwa tuko juu katika zabibu, na hiki ni moja kati ya vituo vya mahiri vya kusambaza teknolojia ya zabibu. Na wewe tunakukaribisha, naona zabibu nazo unaziona, ili pia wananchi waone kwamba kituo chetu sio kwamba kinatumika wakati wa Nane Nane tu, ni muda wote wa mwaka unaweza ukafika ukapata elimu, lakini pia kwa baadhi tunaweza wakapata pia na baadhi ya bidhaa zetu ikiwepo mbegu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana.
Na asante sana.
Mimi naitwa Thomas Bwana, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI.
Dr. Thomas Bwana, mkurugenzi mkuu. Na nikwambie tu hapa tulipo eneo ambalo nyuma yangu tu hapa ni shamba la zabibu, na mimi mwenyewe nimevuna hii zabibu, nimeivuna mwenyewe shambani hapa, na wakati tunaendelea mimi naendelea kutafuna zabibu. Unajua Dodoma maarufu sana kwa zao la zabibu, na hapa wamepanda zabibu vipanda ambavyo bado hivi karibia unavuna. Maana mimi nimevuna hii hapa, au sio wakati wake?
Hapa karibia sio wakati wake, lakini huwa tunakuwa na zile zinazokuwepo za mwanzo mwanzo.
Za mwanzoni mwanzoni.
Za mwanzo.
Labda kwa faida tu wanaotazama Watanzania wangetaka kufahamu. Mtu anaweza kujua tu taasisi ya utafiti wa kilimo TARI. Kwa ufupi tuambie majukumu na dhima yake kwa ujumla, TARI na kuanzishwa kwake, labda ili kwa faida hii kabla tuendelee kwa mambo mengine ya msingi kuona huo mchango wa taasisi yetu ya kilimo katika maendeleo ya kilimo.
Yeah. Sawa, kama ulivyosema, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa mwaka 2016 kwa sheria sura namba 51, lakini tumeanza kazi effective mwaka 2018. Na sisi majukumu yetu tukiyarahisisha, majukumu yetu sisi, kazi yetu tuliopewa na serikali ni kuhakikisha kwanza tunafanya tafiti na kutatua changamoto mbalimbali za wakulima. Kwa hiyo tunafanya tafiti kufuatana na changamoto mbalimbali za uzalishaji katika kilimo, lakini baada ya kufanya hizo tafiti tunahakikisha kwamba hizi tafiti zinawafikia walengwa ambao ni wakulima, na tunapofanya hivyo tunafanya hivyo kupitia kwanza kwa maafisa ugani, lakini pia kupitia kwa wakulima viongozi, lakini pia kupitia kwa vituo vyetu vya mafunzo vya kilimo ambavyo viko katika maeneo mbalimbali Ya taasisi za TARI. Lakini wajibu wetu mwingine mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali kuhusu sera mbalimbali za eneo la kilimo, kwa sababu lazima viongozi wetu watoe maamuzi yanayoendana na uhalisia, yani zile facts.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukishafanya tafiti tunawaambia sasa hivi hali ni hivi, tunashauri iwe hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo pia kazi yetu hiyo ya kutoa ushauri, na tunafanya hivyo katika mnyororo mzima au mzunguko mzima wa kilimo, kuanzia kwanza maeneo ya udongo, kwa sababu udongo ndipo mimea inapokuwa.
Mhm. Mm.
Lakini baada ya hapo tunafanya utafiti na kutoa ushauri pia katika eneo la mazao yenyewe, lile zao lenyewe.
Mhm.
Ndio maana hapa mara nyingi hapa tumefanya vizuri sana hapa kuliko maeneo mengine, kiasi kwamba watu wengi huwa wanajua TARI kazi yao ni kuzalisha mbegu mpya na kuzipeleka kwa wakulima. Kwa hiyo ile eneo la pili ya zao lenyewe, ndio maana unasema tumezalisha labda mbegu mpya SR5 na nini. Tukishafanya utafiti tukazizalisha, tunawapelekea watu.
Mm. Mm.
Lakini pia mkulima akishakuwa na mbegu haitoshi, kuna zile mbinu bora za kilimo bora zinazofanyika. Atumie mbolea gani kwa wakati gani, labda apande muda gani, kwa sababu saa zingine anaweza akachelewa kwa kila zao, mazao yote.
Mhm. Mhm.
Lakini pia baada ya hapo kuna eneo la masoko, tunafanya utafiti. Je, mkulima akishapata masoko yanakuwaje?
Mhm.
Lakini pia na uchumi, faida anaweza akaipata vipi?
Mhm.
Lakini pia tunafanya pia katika masuala ya kijamii, kwa sababu wakulima wanaishi katika jamii.
Mhm.
Je, ni masuala gani yanaweza yakawa yanawakwaza, mambo ya ajenda na nini, yote katika mnyororo mzima wa kilimo. Sasa ili kufanya hivyo tuna kujua kwamba Tanzania kilimo chetu kinafanyika katika mazingira tofauti tofauti, na mazao yetu yako mengi, yako tofauti tofauti kulingana na hali ya hewa.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaanzia baharini pale nyuzi 0, lakini mpaka Kilimanjaro kule mita 500, 5,000 na kitu. Kwa hiyo hapa katikati kuna hali za hewa tofauti tofauti nyingi, na kwa hiyo kuna mazao tofauti tofauti zaidi ya 85.
Mm.
Kwa hiyo TARI sasa inabidi ikae katika kila ikolojia, na ndio maana tuna vituo vingi sana.
Mm.
Tuna vituo 17 vikubwa, alafu tuna vituo 18 vidogo kulingana na kila zao.
Mhm. Naam.
Kwa mfano hapa kanda ya kati Dodoma tuna vituo viwili, Hombolo na Makutopora.
Mm. Mm.
Makutopora maalum kwa ajili ya zabibu, lakini pale Hombolo kwa vile hizi ni eneo la nyanda kame, tunafanya utafiti wa mazao ya nyanda kame na mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Mabadiliko tabia.
Kwa hiyo ndio maana unaona na tunakuwa sana vituo tofauti tofauti.
Mm.
Ukienda Naliendele Mtwara kule tunaangalia korosho na baadhi ya mazao ya mafuta.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hivyo vituo vyote tumevigawa kwa namna hiyo.
Mm.
Ukienda Tumbi Tabora pale tunaangalia mambo ya agroforestry, kilimo misitu, lakini pia tuna kitu ambacho wengi hawakijui, tuna masuala ya medicinal crop, mazao ya dawa, mazao dawa yako mengi.
Mm. Hadi miti dawa.
Ile miti dawa. Sasa sisi watu wa kilimo, ukishautoa mti porini ukauleta nyumbani ukaanza kuupanda, hilo ni zao sasa.
Mm. Ah, inakuwa ni zao tena, sio mti.
Inakuwa ni zao. Kwa hiyo uwe mti uwe nini, kwa hiyo ndio tunasema sasa ni medicinal crop, kwa sababu tayari tumesha domesticate na kufanya kazi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tunasema kilimo misitu, lakini sasa tunaweka pia na ile miti dawa, ikishakuja inakuwa ni mazao yote ambayo yanaweza kutumika katika madawa.
Eneo la Tabora ndo kazi yake hiyo. Mm. Mm.
Sasa sisi tunachofanya katika hayo ni kuhakikisha tuangalie haya mazao labda tukiyapanda katika kawaida tukayawekea mbolea, je, zile dawa zake zinabaki hivyo hivyo?
Mm.
Je, huo mti ambao tumezoea kuupata pori fulani tukiupanda hapa utaweza kukua? Maana yake huko mbeleni tunaweza tukawa hata na plantation za mashamba ya madawa.
Mashamba ya madawa miti.
Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo watu hawajavizoea sana kuvisikia kwamba tunavifanya.
Mm.
Kwa hiyo nikasema nitumie hii nafasi pia kuwaeleza.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya utafiti katika hayo maeneo yote. Tuna wachumi wa kutosha pia, tayari tuna wachumi takriban 42.
Mm-hmm. Ndio
Kwa hiyo tunafanya kazi pia za tafiti za uchumi kilimo.
kilimo kwenye kilimo.
Yes.
Ah, sawa, kweli nyinyi kituo cha utafiti kweli, kama TARI bwana ni kituo cha utafiti wa kilimo. Lakini vipi mchango wa serikali katika kuchagiza haya masuala ya utafiti ukoje?
Katika eneo hili kwa kweli, na labda watu wakiweza kuangalia, TARI imeanza kufanya kazi vizuri effective mwaka 2018 na sehemu kubwa ya utendaji kazi wa TARI umekuwa katika awamu ya sita, na hapa kwa kweli tumeona uwekezaji mkubwa, yani tremendous investment kwenye eneo la utafiti.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano unaweza ukaangalia katika bajeti yetu ya TARI imeshuti kutoka mwaka 2021 ilikuwa kama milioni 45, lakini tumekuja 23/24 ilikuwa milioni 93.
Mm. Mm.
Unaweza ukaangalia huo ukubwa ulioongezeka.
Ehe. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa sana, lakini pia unaweza ukaangalia ili tufanye utafiti, hata kama tuna fedha na tuna majengo na nini, tunahitaji watafiti.
Sawa.
Watafiti.
Mm.
Tumepata investment kubwa ya watafiti, kwanza ajira mpya takriban zaidi ya 100 tumezipata katika hiki kipindi kifupi, lakini ukiangalia kwa ajili ya kusomesha watafiti tuna zaidi ya watafiti 146 wanasoma sasa hivi.
Mhm. Mm.
Ili wakimaliza watakuja warudi ili waweze kuisaidia taasisi. Lakini katika kufanya tafiti za kilimo tunahitaji investment kubwa kwanza katika miundombinu ya maabara.
Mhm.
Serikali imewekeza fedha nyingi sana hili eneo. Utakumbuka pale Mlingano ile maabara yetu kubwa tumeirejesha.
Ni TARI yani.
Ukienda Maruku tunajenga maabara kubwa tena pale kwa ajili ya tissue culture, lakini ukienda Naliendele tunajenga tena maabara nyingine kubwa ya pathology, manake ni wadudu na magonjwa, tunaijenga pale.
Mm. Mm. Mm.
Pia kuna mradi mkubwa wa maabara multipurpose iko hapa Ilonga.
Mm.
Serikali imewekeza fedha pale za kutosha kwa ajili ya kufanya hivyo.
Naam.
Sasa bila kusahau tuna mradi mkubwa wa Bioscience Center ambayo hii inaenda kujengwa Mkuranga, ambayo sasa hivi tayari consultant anaendelea kumalizia.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini pia tuna eneo kubwa ambapo serikali imeweka fedha kwenye gene bank, na hili tukipata nafasi tutaliongelea baadaye kwamba sisi kama TARI tunavyokuwa tunazalisha mbegu, kila mbegu lazima itunzwe.
Mm. Mm. Ah, inawekwa kwenye archive.
Lazima itunzwe. Sasa inatunzwa wapi?
Mm.
Ndio tunatunza kwenye gene bank. Sasa hivi tunazo gene bank katika vituo, karibia kila kituo anaweka mbegu anazozifanyia kazi, lakini sasa tunakuwa na ile National Gene Bank kwa ajili ya hizo aina zetu zote za mbegu. Kwa hiyo kuna huo uwekezaji, lakini kulingana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi, tunavyotaka kuzalisha mbegu tunakuwa tunahitaji mvua sana, mvua na maji.
Mm. Mm.
Sasa serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye miundombinu ya umwagiliaji.
Mm.
Pamoja na kuwa na maeneo makubwa, tulikuwa tunakabiliwa na hii changamoto ya kutokuwa na mvua za kutosha wakati tunataka mbegu.
Za kutosha. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tumepata uwekezaji mkubwa wa serikali. Tuna miradi, kwanza kuna mradi mkubwa unaoendelea wa umwagiliaji kwa takriban eka 2000 za umwagiliaji, na serikali imewekeza bilioni 17 kwenye hilo eneo. Lakini tuna mradi mwingine ambao sasa unaenda kuanza wa zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji.
Mm.
Ukikuta mfano sasa, kati ya hizo kuna maeneo ambayo naweza nikatoa mfano pale Ifakara, sasa hivi uzalishaji wa mbegu za mpunga unahitajika kuwa mkubwa sana.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo pale zamani tulikuwa na eka 85 effective kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, lakini sasa hivi tumeongeza eka 91 za umwagiliaji.
Mhm.
Kwa hiyo tuna takriban eka zaidi ya 179 kwa ajili ya umwagiliaji ambavyo investment imewekwa pale.
Ndio. Mm. Investment imewekwa.
Kwa hiyo kimsingi kuna uwekezaji mkubwa sana wa serikali ya awamu ya sita.
Mm.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha anazoziweka, lakini na msukumo mkubwa ambao unawekwa na Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba hayo maeneo yetu tunawekea umwagiliaji. Lakini kuna eneo kubwa la investment kwa ajili ya uzio, kwa sababu mashamba yetu yanakuwa yanavamiwa na saa zingine unavyofanya, kuna mifano maeneo mengine kama ndizi, unakuwa unafanya utafiti mwaka mzima, unasubiria uje upime uzito ili uweze kujua. Kesho unaenda ili upime ile ndizi unakuta imeibwa. Kwa hiyo sasa serikali imewekeza pia bilioni 13 katika kuweka zio Katika maeneo mbalimbali ya vituo vyetu ya vituo.
Mm. Ya vituo.
Lakini pia haya majengo ya vituo vyetu yana siku nyingi sana.
Ndio.
Mengi miaka ya 30 na kurudi nyuma, lakini sasa serikali pia imewekeza zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya hayo maeneo ya sasa ni nchi nzima, bila kusahau kwenye maeneo kama ya Tishukacha kuna labu nyingi zimejengwa pale Mlingano pia umeiona ipo kwa ajili ya katani ili tuweze kuzalisha kwa haraka zaidi.
Ukarabati Maeneo yote nchi nzima. Nimeona.
Kwa hiyo naweza nikasema uwekezaji wa serikali ni mkubwa mkubwa sana, ni kwa vile kwamba vituo vyetu ni vingi na vilikuwa vimeanzishwa siku nyingi.
Kubwa. Ndio.
Kwa hiyo taratibu taratibu baadaye tunaweza kuvikuta vyote vinarudia kwenye hali yake ya awali.
Kuna jambo la tabia nchi sasa, mabadiliko ya tabia nchi, labda kwenye upande wa tafiti sasa, kama TARI sasa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hii hali iliyokuwepo, kuna tafiti zote ambazo zimefanyika ili kukabiliana na mahitaji haya ya mbegu na vitu zote, kuhakikisha kwamba sasa tunaendana na hali hiyo.
Yes. Yeah. Nafikiri hili ni eneo ambalo tunaliwekea kipaumbele sana. Na ukiangalia kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi yana athari sehemu nyingi, lakini nyanda kame zinaathirika zaidi.
Ndio.
Nyanda kame zinaathirika zaidi kuliko maeneo mengine, lakini pia nitapata muda nitaelezea kuhusu maeneo mengine. Hapa tumeweka nguvu nyingi. Kwa mfano ukienda hapa Hombolo ambacho ndio kituo chetu kwa ajili ya mazao ya nyanda kame. Kwa hiyo tuna majaribio mengi ambayo watafiti wetu wanafanya pale kwa ajili ya kuangalia aina mbalimbali za mbegu ambazo zinaweza zikavumilia ukame. Lakini pia maeneo yote pia ukienda hata Ilonga pale tunafanya tafiti za namna hiyo hiyo, kwamba tunakuwa na mazao tuna share, kuna mengine ni ya kwetu tume cross kupata nani chotara, lakini kuna mengine yamefanya vizuri kwenye maeneo ya wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya majaribio kuangalia kwanza mimea inayokuwa kwa muda mfupi.
Sawa sawa. Sawa.
Kuna mwingine kwa muda mfupi ndani ya miezi michache unaweza kukuta mahindi yale yale umeweza kuvuna, kwa sababu maeneo yetu mvua ni fupi.
Kuvuna.
Lakini kuna yale pia ambayo yanavumilia ukame.
Kame.
Lakini sio ukame tu, lakini na chumvi pia. Angalia kama kwenye eneo la umwagiliaji, mara nyingi siku zinapokwenda maji yanapozidi kuwa yanakuja na chumvi zinatokea pale. Kwa hiyo tunajaribu, tunafanya tafiti kuangalia aina za mbegu ambazo zinavumilia chumvi.
Zinavumilia.
Lakini kwenye mabadiliko ya tabia nchi pia tunawashauri watu tukishirikiana na watu wa hali ya hewa kufanya ile timely planting, yani kupanda kwa wakati. Kwa hiyo moja kati ya tafiti ambazo tunazifanya tukishirikiana na wenzetu wa TMA ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu ya kuwajulisha wakulima hali ya hewa ni hivi, ili eneo mvua itaanza kunyesha siku fulani, anzeni kujiandaa mpande. Labda wakati hiyo nayo ni tafiti tunazifanya, watu wengi hawajui, lakini sisi na TMA tunafanya kazi pamoja.
Ndio. Mnashirikiana ile.
Kwa sababu saa zingine watu mvua inakuwepo, yes, mwingine amepanda leo kwa wakati, mwingine anapanda siku tatu baadaye, msimu ule ule, wewe unakosa nani Salimu, mimi napata.
Hii mamlaka ya hali ya hewa hii. Wewe una
Kwa hiyo tunafanya hii namna ya kuwashauri sasa, tunawapelekea taarifa. Tunafanya hivyo kwa maeneo ya Mwanza na wapi, wanakuwa na simu zao na vikundi vyao, tunawataarifu sasa hivi bwana, eneo hili mvua zitaanza kuanzia labda siku 2, 3, 4, 5 zijazo, andaeni mashamba muanze kulima. Kwa hiyo nayo inawasaidia kufanya hiyo timely planting. Lingine ambalo sio la kawaida kwenye mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi katika mabadiliko ya tabia nchi mafuriko nayo imekuwa ni tatizo.
Tatizo.
Sasa kuna maeneo kama kule tunakolima mpunga, kuna wakati mpunga unaweza kumelima jariba, mvua zikanyesha ukafunikwa kwa siku 3, 4, 5, 6, baadaye maji yakapungua.
Yakapo.
Sasa tunaangalia mbegu ambazo zinaweza kuvumilia ndani ya maji, hizi za mpunga hizi, kwamba kata yakitokea mafuriko akakaa pale, baada ya siku 5, 6, 2, baada maji yakapungua, yule jamaa anaweza kuendelea kuishi.
Sawa sawa. Akavuna.
Kwa hiyo tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine na baadhi ya facility tumeziweka kule. Kwa hiyo hili nalo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo sisi hicho ni kipaumbele chetu kikubwa, lakini pia hapo katika mabadiliko ya tabia nchi tuna tafiti tunazozifanya kuangalia mazao mapya ambayo hatukuwa nayo. Kwa mfano hapa Dodoma sasa hivi tunafanya utafiti wa tende.
Tende ni zao ambalo linakuwa katika maeneo ya jangwa na nini, lakini sisi huku hatukuwa nalo. Lakini ukiangalia, tukipita, wataalamu wetu wakiangalia, wakipita wanakuta kuna species za tende asilia zipo. Kwa hiyo inaonyesha hapa tende zinaweza zikakua. Kwa hiyo kwa hiyo tuna utafiti huo unaendelea hapo, na hiyo ni kuangalia kwamba katika mabadiliko ya tabia nchi wakulima wetu wanaweza wakapata alternative, kwa sababu tende mnajua ni zao ambalo kama ukilifanya vizuri linalipa, watu wananunua.
Kwa muda wa kupanda watende hapa. Sana. Kama mwezi wa Ramadhani sasa hivi ambao unakaribia hapa, ngoja tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Umeona? Yes,
Tende ni bidhaa muhimu sana.
umeona. Kwa hiyo hizo tunafanya tafiti kubwa hizo, na serikali pia inatuwekea fedha hizi kupata baadhi ya vifaa ambavyo vitakuwa vinatusaidia kufanya hizo tafiti katika maeneo haya.
Kwenye hapo hapo mazao mapya, maeneo ambayo watu wakutarajia, kwenye karafuu, nimesikia pia mna programu hiyo. Hebu tuambie kuhusu karafuu.
Kimsingi kuhusu karafuu tuna program kubwa. Kwa mfano sasa hivi kule Tanga kwenye kituo chetu cha Tanga, kwa ujumla tuweze kusema Amani, tuna shamba letu kule ambapo tulizalisha miche ipatayo 230,000 na malengo ilikuwa kwamba ni kupeleka hizo karafuu katika mkoa wa Morogoro, sababu watu
Morogoro zinaota karafuu eh?
Morogoro. Kwa hiyo utakuta kwamba mwanzoni sio Pemba tu
Sio Pemba tu. Ukajua karafuu Pemba Zanzibar eh?
sio Pemba tu. Kwa hiyo tulizalisha miche 230,000 na bahati nzuri serikali ya mkoa wa Morogoro tukashirikiana nao vizuri, wameshaanza kuzichukua zile karibia halmashauri zote, na sasa watu wanaendelea kupanda kule karafuu.
Karafuu kule.
Kwa hiyo unaona kwamba hilo zao lipo mazingira yake, na inasemekana watu wengi hatujui, pale kwenye shamba letu la Amani pale kuna mche wa karafuu uliopandwa mwaka 1902.
Ina maana karafuu kumbe zilianzia Tanga, sio Pemba.
Umeona. Kwa hiyo inasemekana zilikuja Tanga baadaye ikaenda Pemba. Sasa hiyo inasemekana kila kile 902 na wenzi wa mkoloni.
Zilianzia Tanga. Maana 1900 wakati enzi ya mkoloni hiyo.
Na ule mti upo, bahati nzuri upo ule mti, ukifika Salimu unaweza ukapiga picha wakakwambia hii ni karafuu 1902.
Mpaka leo upo.
Kuna wakati wa ujenzi wa barabara uliguswa guswa kidogo, lakini upo. Kwa hiyo lile shamba tunalifufua vizuri na baada ya muda utakuwa unaona. Kwa hiyo kule kama tutakavyokuwa tunaongea baadaye, haya mazao wanasema mazao ya viungo na vikolezi. Viungo na vikolezi. Kwa hiyo yote tuna program kubwa ya kufanya utafiti, na kwenye hili labda niweze kusema pia tunashirikiana kwa karibu sana na ZARI. Tumeshaweka program na ZARI, Taasisi ya Utafiti Zanzibar, ili tuweze kufanya utafiti vizuri katika hili eneo la mazao ya viungo na vikolezi.
Taasisi ya Usafiri Zanzibar. Na hapo hapo kwenye viungo na vikolezi, kama TARI sasa nini mnafanya kwenye mboga mboga, matunda, viungo na vikolezi? Lakini nimekuja kujua kumbe pilipili ni vikolezi kumbe. Sio kiungo, pilipili ni kikolezi.
Ni vikolezi.
Kwenye hili mnafanyaje?
Tuna tofauti. Nataka sasa viungo na vikolezi vipate nguvu ya peke yake katika utafiti, alafu mazao ya mboga mboga yaendelee kufanyiwa tafiti zake. Na hapa tumefanya kazi kubwa kwa sababu katika kituo chetu cha Mlingano, tumekuwa tunafanya tafiti kwanza za kujua aina ya mbegu mpya ambazo zinaweza zika. Kwanza katika mboga mboga kuna kitu ambacho huwa tunakisema kile shelf life. Watu wanapenda ukivuna nyanya zikae muda mrefu. Kwa hiyo katika tafiti ambazo tunapambana nazo ndio hizo, kuangalia nyanya ambazo unaweza ukazipata kwa zikaendelea kukaa kwa muda mrefu.
Kukaa kwa muda mrefu.
Lakini sio hivyo tu, kuna pia kuangalia value addition, labda aina nyingine ya faida kutoka katika mimea mbalimbali. Kwa mfano katika mchicha pale Tengeru tunaangalia kuna sasa hivi tunaita mchicha nafaka. Mchicha tumezoea kuvuna majani tunakula, lakini sasa mchicha ule unakuwa tunavuna mbegu zake tunazisaga, zinatumika katika unga wa uji na kadhalika na kadhalika.
Majani Kama lishe.
Ni kama lishe, ni vitu ambavyo vilikuwa sio nani sana. Kwa hiyo kule tunafanya hizo tafiti, lakini ndani ya TARI sasa hivi tumesema utafiti wa mboga mboga, mboga mboga ziko kila mahali. Kwa hiyo sasa ile mandate tumeidistribute Katika vituo vyote.
Mm.
Kwa kila kituo cha TARI sasa hivi tumetoa maelekezo kwamba kila kituo cha TARI lazima kiwe tunasema sasa kiwe na unit ya horticulture, yani kiwe na unit ya mazao ya mboga mboga na matunda, kwa sababu mboga mboga na matunda kwa nchi hii hayana ikolojia, ni kila mahali.
Kiwe na mboga mboga. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wenzetu wa Tengeru watakuwa wanatulidi katika kufanya hizo tafiti, lakini kila kituo sasa lazima kiwe na hiyo unit kwanza ya kufanya utafiti, lakini pia ya kusaidia kufanya upatikanaji wa mbegu na miche bora ya mboga mboga.
Na miche ya mboga mboga. Hapa tusaidie sasa, kama TARI kama mkurugenzi mkuu, nini ambacho unaweza kujivunia katika TARI?
Nina mambo mengi ya kujivunia, lakini labda
Ukafupisha maana tunachukua na
nina mambo mengi ya kujivunia, lakini kwa haraka naweza nikatoa tu mfano.
Mm.
TARI imeweza kuokoa baadhi ya mazao ambayo yalikuwa yanaelekea kupotea. Kwa mfano tukichukulia mihogo kanda ya Ziwa, jamani, watu watakumbuka kuna wakati zao la muhogo lilitaka kupotea kwa ajili ya ugonjwa wa batobato, lakini pia kwa ajili ya ugonjwa wa michirizi ya kahawia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo TARI na kwa kushirikiana na watafiti wenzetu wa nchi zingine tukaweza kufanya tafiti na kupata mihogo ambayo inaweza kustahamili hayo magonjwa.
Mm.
Lakini pia kwa hiyo sasa hivi ukienda kanda ya Ziwa mihogo watu wanalima tena.
Kwa kanda ya Ziwa miogo imerudi. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Umeona kitu ambacho kimsingi kilikuwa kipotee, lakini sasa kinarudi.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba yani tumefanya kazi ambayo ina impact kubwa kwa watu.
Mm. Kubwa. Mhm.
Lakini pia unaweza ukakuta kuna vitu vingine watu hawajui.
Mm.
Hawajui. Kwa mfano sisi input yetu kama TARI, ukienda kwenye korosho zile mbegu zote za korosho tumetoa mbegu 62 za korosho.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo korosho yote inayolimwa hapa nchini mbegu na miche imetoka TARI.
62. Na nasikia inapandwa korosho sehemu nyingi tu.
Umeona? Kwa hiyo nani yote utatoka pale, hiyo inatoka, unatoa mbegu, tunatoa miche, inapita bodi ya korosho, inaenda kwa wakulima.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yale matokeo makubwa unayoyaona kwenye korosho huku nyuma mgongoni, TARI ipo.
Mhm.
TARI sisi ni kama wapishi shelf. Wewe Salim, nakuuliza mara nyingi, huwa umewahi kumpa tipu shelf kwenye restaurant?
Ah, kwa sababu simuoni sana, anakuwa yuko nyuma waiter, mpishi simuoni.
Humuoni yuko nyuma, wewe unampa waiter ndio Kwa hiyo mpishi yupo, TARI yupo, sisi ni wapishi.
Mm.
Sasa nyie kwa vile mnakutana na waiter mnawapa tipu, mnaweza mkasahau kwamba huu tamu tunaoula mezani kuna watu wanapika kule.
Mm. Mm. Kuna watu wako juu Mm.
Njoo kwenye pamba. Pamba yote inayotoka nchi hii, dhahabu yetu nyeupe, mbegu zote zinatoka TARI kila mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunazalisha mbegu za awali pale TARI na tunaangalia kwa mfano kama sasa hivi tunaenda tunabadilisha teknolojia ya pamba.
Mhm.
Kwa hiyo tunazalisha mbegu za awali, bodi ya pamba inachukua inapeleka kwa wananchi.
Mhm.
Sasa hivi tumebadilisha, tunajaribu kuishauri serikali. Zamani tulikuwa tunapanda pamba kwa 40 kwa 90, yani nafasi zilikuwa kubwa, lakini watafiti wa TARI wamefanya utafiti wakaona tunapoteza nafasi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ukipanda 30 kwa 60 unaweza kuongeza uzalishaji kutoka kilo 500 zile za kawaida mpaka kilo 1500.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Umeona. Na sasa pia kwenye pamba tunaona kwamba zamani pamba ikikua huwa kuna vile mbegu za mwisho kule kwenye tip waga vinakuwa tu havina hata pamba.
Ndio.
Sasa siku hizi tunakuja na teknolojia ambayo tunashauri ikifika age fulani unakata pale juu.
Mm.
Kwa hiyo sasa badala ya kuwa unalisha kitu ambacho hakikupi faida, kile chakula chote kinakuja kwenye pamba.
Sawa. Kwenye pamba ili kuleta uzalishaji.
Ili kuleta uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo na hiyo pamba inaenda inapata faida kubwa.
Mm. Lakini mkurugenzi, sasa hivi unajua teknolojia zimekuwa, dunia inaenda kwenye, kuna mambo ya akili mnemba, teknolojia zimekuwa na tunaenda mabadiliko makubwa kabisa katika hiyo tunasema mapinduzi ya nne ya viwanda.
Yes.
Lakini kwenye hili teknolojia sasa, TARI mmejipangaje kwenda nayo pamoja?
Ya, kimsingi hii tunaenda nayo pamoja, sema tu ni mambo mengi tunakuwa hatuyapeleki kwa watu wakajua.
Eh,
Katika TARI tuna idara yetu.
mm,
Hii idara tunaita ni Agricultural Engineering and Applied Computing.
mm,
Kwa hiyo hii kazi yake ni matumizi ya teknolojia ICT katika kilimo.
Sawa sawa.
Kwa mfano badala ya kutumia labda miaka 2 unafanya jaribio, tunaweza tukalifanya jaribio kwenye kompyuta kwanza.
Mm.
Nabadilisha kiwango cha maji, nabadilisha kiwango cha mbolea, naona yield nitapata kiasi gani.
Mhm.
Nabadilisha hali ya hewa, mvua naziongeza, joto naongeza, joto napunguza, naangalia napata yield kiasi gani.
Mm.
Baada ya hapo ndio naenda shambani.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya ile tunaita modeling, ile inafanyika.
Mm. Mhm.
Lakini sasa hivi huku tunapoendelea hiki kitengo chetu cha applied computing, tunaona sasa hivi kuna matumizi ya IT zaidi.
Mm. Mm.
Unaangalia kuna drone, tunaweka program na nini.
Mm.
Kwa sisi pia hatuko nyuma.
Mhm.
Tunajaribu kushirikiana na wenzetu kuona kwamba sasa mtu kama anataka kuleta matumizi ya drone, tumetafiti tukajua inafanyaje kazi vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo tukishafanya tutaendelea kushauri. Kwa hiyo hilo eneo pia tunalifanyia kazi sana.
Mm.
Kwa hiyo kitengo chetu cha Agricultural Engineering and Applied Computing tunakienhance sasa ili tuende sawa na wakati, kwa sababu watu wakulima sasa wanataka watumie drone kupiga dawa.
Mhm. Mhm.
Na sisi tunaita ile tuwa tunasema ni precision agriculture.
Mhm.
Yaani mimi ni tufanye kile tu kinachohitajika. Kuna wakati unapiga dawa wakati pale mdudu hayupo.
Ya, yupo ya. Mm.
Lakini sasa tunataka tufanye hiyo kazi, mkulima aweze kujua kwamba anapiga dawa zile zinazohitajika kwa wakati maalum.
Hitajika. Lakini sasa tusaidie huyu sasa hivi kilimo kishakuwa biashara na serikali na mkakati huo sasa watu walime wale chakula, lakini wafanye biashara, wailishe dunia, na tunategemea Tanzania kwa Afrika pia imeshakuwa eneo la ghala la chakula.
Yes. Yeah.
Mnashirikishaje hizi tafiti kuwafikia wakulima kuanzia ngazi ndogo?
Mm.
Hizi tafiti mnafanya zinawafikiaje kwa urahisi, kwa maana pia kutumia hizo teknolojia na kuwafanya vijana pia kuingia kwenye kilimo.
Mm.
Tumeona serikali ikijitahidi kupitia wizara, watu vijana wameshirikishwa sana katika BBT na vitu vingine.
Mm. Yeah.
Nyie mnavutiaje sasa?
Ya, sasa kwanza sisi tuna kitengo maalum cha uhaulishaji teknolojia, ndio maana unaona hata hii center tulionayo hapa kwamba njia tutakazozalisha, ubunifu tutakaoufanya TARI, kama utakaa tu kwenye makabati yetu hauna maana.
Mm. Kabisa kabisa.
Hauna maana.
Mm.
Sisi katika TARI tuko tofauti kidogo na academician. Academician ukishaandika pepa basi umekwenda, lakini sisi lazima wewe unachokifanya kiende kwa mkulima kimuingizie fedha mfukoni.
Iko kabatini. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo vituo vyetu hivi tunavitumia, lakini sisi tukishatoa teknolojia zetu tunawajibika kuhakikisha kwamba extension officers wanayajua haya tulionayo, ili kusudi sasa wayapeleke vizuri kwa wakulima.
Mm-hmm. Kabisa. Aha.
Lakini pia tuna vituo vyetu hivi vya mafunzo vya Wizara ya Kilimo ambavyo sasa pia vinatumika kwa ajili ya kueneza teknolojia kwa wakulima.
Mm-hmm.
Kwa teknolojia ikitoka kwetu tunawapatia pia wanaenda kwa wakulima.
Sawa sawa. Kwa wakulima.
Lakini pia tukipata fursa kama hizi tunaelekea bana, sasa hivi tukitoa aina mpya ya teknolojia lazima tuiseme, tukishaisema, lakini pia tutawashauri viongozi wetu wakishajua wanaenda nayo sasa kwa watu.
Kwa watu. Kwa hiyo maanake mna utaratibu kwa labda kwenye halmashauri au kwenye website wanaitafuta zinapatikana.
Yes. Wanajua kwamba bana sasa hapa kitu fulani. Lakini pia tuna ushirikiano mzuri sana na taasisi zetu, mfano kama labda kama ni pamba, watu wa bodi ya pamba tunakuwa nao, tunashirikiana nao na tunawashukuru sana watu wa korosho na bodi ya pamba na baadhi ya pia bodi za mazao mengine, watu wa miwa, kwa sababu wanatenga fedha fulani kwa ajili ya utafiti.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wakishatenga fedha kwa ajili ya utafiti, kuna changamoto katika korosho, katika miwa, katika pamba ambayo inafanyiwa utafiti, kishapata majibu, wale wanaondoka nayo kwenda kwa wananchi.
Mm. Sawa sawa.
Wanaondoka nayo kwenda kwa wananchi, bwana, changamoto yetu ilikuwa hii, sasa nafikiri tunachotakiwa kufanya ni kadhaa kadhaa kadhaa.
Kadhaa kadhaa.
Yes.
Kutatua hiyo changamoto.
Yes.
Lakini nini mipango sasa ya TARI ya baadaye?
Ukiangalia kama katika ile dhima yetu tunasema TARI tunataka tuwe ni taasisi mahiri ya kimataifa ambayo itatatua changamoto za wakulima.
Mm. Mm-hmm.
Sasa ili kufanya hivyo, sasa hivi tunachofanya tunataka ule uwezo wa TARI urudi.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ina maana sasa kwanza tuwe na uwezo wa watafiti.
Mm.
Kama nilivyokuambia sasa tuna watafiti wetu wanasoma, kwa sababu sasa zingine tunapeleka vijana wetu kusoma nje.
Ndio.
Akitoka kusoma nje anatumia kule facility za hali ya juu, anavyorudi hapa kwetu hana pa kuzikuta.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana serikali imewekeza pia kwa kiwango kikubwa sana katika facility, miundombinu ya utafiti.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni sehemu ambayo tumejipanga kwamba tupate miundombinu ya utafiti, vijana wetu wakisoma nje, wakirudi wanafika hapa wanafata mazingira sawa na yale waliokuwa nayo kule.
Mhm.
Kwa hiyo tuna hilo eneo kwanza watafiti, lakini pia miundombinu ya utafiti. Lakini sasa tuna andaa strategic plan yetu ambayo sisi lengo letu tunataka tuwe na tafiti zinazochafua changamoto za wakulima wetu.
Kabisa.
Sio kwamba bana sijui nani ana fedha anafanya nani akiwa nazo sawa, tutashukuru, lakini sasa tunaangalia mkulima wetu changamoto yake ya leo ni ipi.
Mhm.
Tukishaijua hiyo, tunaenda maabara, tunaenda shambani, tunamletea jibu.
Mhm.
Kwa hiyo ndio mpango wetu tulionao. Na sasa pia kama nilivyokuambia kwamba sasa tunajaribu kubadilisha na mwelekeo wetu. Kuna yale mazao traditional tulishazoea bana, mahindi ni hapa ni hapa ni hapa ni hapa. Inawezekana kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya vizuri zaidi katika hilo eneo.
Kina
Kwa hiyo
Si kama vile zabibu naona ni Dodoma tu. Hivi zabibu zinaweza kuota sehemu nyingine?
Arusha, ukienda Arusha waliokuwa Oljoro pale zinaota zabibu zipo.
Zinaota? Zinaota Kwa kila sio lazima mazao fulani yaote sehemu fulani.
Kwa hiyo ukikuta hii nani nyanda za chini za Arusha, maeneo ya Oljoro kuja Simanjiro huku zabibu zinakuwa kawaida.
Afya ya udongo ni kitu muhimu sana. Hili mnalifanyaje kwa wakulima?
Ya, kimsingi hiyo ni moja kati ya wajibu wetu mkubwa na sisi tunatakiwa kuangalia kwamba je, tunaweza tukatoa ramani watu wakaweza kujua udongo wa mahali fulani una hali gani, ili nilime pale nipate tija, natakiwa kufanya nini?
Mhm. Sawa kabisa.
Kama ni mbolea niweke mbolea ya aina gani, labda kama ni nani. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi kupitia kituo chetu cha Mlingano, na uliona ile maabara yetu kubwa tumeikarabati vizuri, kwa hiyo wale ndio wanatuongoza.
Ah, kule TARI Mlingano
Lakini katika vituo vyetu vingine vyote vingi tuna pia maabara ndogo ndogo za udongo.
Udongo.
Kwa hiyo lazima tutoe taarifa za afya ya udongo, tuziweke katika ramani, ambapo kila mtu katika eneo lake aweze kujua ile status ya udongo wake. Lakini sio status tu, tuweze kumwambia udongo wako ni mazao gani yanafaa kulimwa hapo, na unavyoyalima hayo mazao hapo utumie mbinu zipi.
Mhm.
Mbolea aina fulani inafaa, labda mbolea fulani haifai. Huo udongo tindikali yake iko level fulani, kwa hiyo unatakiwa ulime mazao haya, labda utumie chokaa, usitumie kitu fulani. Kwa hiyo tunaandaa ile ramani ya afya ya udongo kwa nchi nzima, ambapo sasa wewe Mkambala ukiwa kwenye kashamba kako unaangalia zile coordinate, unavuta, kumbe hapa bwana labda mazao fulani fulani fulani.
Mhm.
Kwa hiyo kwa ile tunaweza tukasema kwa haraka wewe unaweza ukajua.
Mm.
Sasa ukitaka detail unaenda kwa wataalamu wa eneo fulani waweze kukusaidia.
Kwa wataalam sasa. Ile kwa ile ya mwanzoni, hatua ya awali unakuwa tayari unazo
Yes, hatua ya awali unaweza ukaiona mwenyewe ya mazao gani upande.
mazao gani upande. Lakini tusaidie, kumekuwa na upungufu au uhaba wa bidhaa kama sukari, mafuta ya kula. Mara nyingi kunakuwa kuna utoshelezi unakuwa sio au utoshelezi, taifa linakabiliwaga kwa baadhi ya misimu au katika misimu fulani. Sasa kama TARI mnatusaidiaje kwenye mazao haya au miche hii ambayo itatusaidia kuondoa huo uhaba wa sukari, mafuta ya kula, kusaidia taifa?
Ya, kwa upande labda nikianza kwa upande wa sukari, sisi pia tuna role kubwa, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kila mtu ajue, sukari inatoka kwenye mua, lakini na mua unatoka kwenye mbegu ya mua.
Ni kweli. Ehe.
Ehe, na hizi mbegu za miwa ziko za aina nyingi, kuna zingine zinaweza kustahimili eneo fulani, maji, chumvi na kadhalika na kadhalika.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama TARI kupitia kituo chetu cha Kibaha, kile ni kituo chetu maalum kwa ajili ya miwa na sukari.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya utafiti pamoja pale kuweza kujua magonjwa ya miwa, lakini pia kuweza kujua mahitaji ya miwa, na hivi karibuni pia tunafanya pia zoezi la kuzalisha ile tunaita seed cane, yani mbegu za miwa, na kwa kushiriki
Yaani mbegu kutoka kwenye mche kuwa kwenye mbegu.
yani
Mua kutoka kwenye mche.
yani tunavyosema seed cane, yani ina maana ni kwamba Tunakuwa na miwa ambayo yenyewe ni maalumu kwa ajili ya kupanda, sio mbegu kama mbegu, lakini yani
Mhm. Ah, vinakuwa sasa nimekuelewa. Ni miche lakini inakuwa ni kwenye mbegu
kwa hiyo ndio tunaita seed cane kwamba huyu ni mti, ni miwa hii imelimwa, lakini kwa ajili ya kukatwa ikapandwa.
Ikapandwa. Mm.
Kwa hiyo sasa pale kuna eneo letu la Ifakara pia tumesha fanya maandalizi ili tuongeze upatikanaji wa mbegu za miwa, lakini hata hivyo kwa kutumia wakulima TARI pia inafanya hiyo kazi ya kuwafundisha na pia kuwaengage katika uzalishaji wa mbegu za miwa.
Mm. Mhm. Sawa.
Lakini tunafanya kazi kubwa sana na makampuni ya miwa pale wanapokuwa na changamoto mfano za magonjwa na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Wanaoleta viwanda vyote hivi, viwanda vya sukari tunafanya navyo kazi.
Hivi viwanda vya kuzalisha sukari. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna changamoto fulani katika shamba la miwa labda ya magonjwa ya nini, umeona tunakaa pamoja nao, tuna steering committee ya pamoja, wanatuambia jamani, sasa hivi changamoto inayotukabili ni fulani ni fulani ni fulani na fulani, na tunashukuru pia huwa wanatupatia na fedha kwa ajili ya kufanya hizo tafiti.
Mm. Mm.
Kwa tunafanya tafiti, tukishapata majibu tunawapatia, nao wanayatumia kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa miwa katika hiyo eneo.
Sawa sawa. Miwa hiyo kwenye sukari eh?
Hiyo kwenye sukari. Lakini pia kwenye mafuta ni kweli tuna upungufu, tunafikiri karibia 90% ya mafuta tunaagiza nje, na hii inatokana na kwamba labda uzalishaji wetu ndani wa mazao ya mafuta hautoshi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kati ya eneo ambalo tayari imeweka nguvu kubwa ni kwenye kuongeza uzalishaji wa chikichi.
Mm.
Utakuta sasa hivi chikichi shida yake kubwa ni zile mbegu kuota.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo inakuwa na changamoto kubwa, lakini pia kuwa na mbegu ambazo zinaweza kuwa na mafuta mengi.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tunachofanya tunachavusha katika mashamba yetu ya Kigoma na katika mashamba ya wakulima Kigoma, lakini pia tunashirikiana na JKT na magereza. Kwa kazi yetu tunafanya kwamba kwanza tunafanya crossing ya kupata zile mbegu bora.
Mm. Sawa sawa.
Tukishapata mbegu bora tunaziotesha, sababu kuotesha chikichi ni changamoto, lazima uwe na joto fulani.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo kuna vitu maalumu, ukifika kwenda pale Kigoma utaona tunaweka utaratibu ambao tunakuwa na joto linalotakiwa, maji yanayotakiwa, baadaye zile mbegu zinaota.
Mm. Mm.
Sasa zikishaota zile mbegu tunazipeleka magereza, tunazipeleka JKT, tunazipeleka halmashauri kwa ajili sasa ya kuotesha miche.
Miche eh.
Na kwa kufanya hivyo sasa kunakuwepo na ongezeko la miche bora katika maeneo mbalimbali.
Mm.
Na kwa sababu kuanzia hii program imeanza sasa hivi watu wengi wameanza kuvuna kidogo kidogo.
Mbalimbali.
Kwa hiyo nafikiri hii miaka ijayo ongezeko la mafuta kupitia chikichi linaweza likaongezeka.
Chikichi zitakuwa kubwa.
Na kwenye kanda za huku mfano pale Ilonga tumeanzisha shamba tunaita ni crossing block, ambapo baadaye sasa wakulima wa maeneo haya ya huku hawatahitaji kupata miche kutoka Kigoma.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Juzi tulikuwa na kamati ya bunge pale, wameweza kuliona lile shamba na zimeshaanza kutoa. Kwa baada ya muda tutaweza kuanza kufanya crossing na kuendelea kupata mbegu. Kwa hiyo sasa unapokuwa na mbegu bora, ina maana sasa kwenye mnyororo mzima unaongeza kiasi cha uzalishaji.
Mm. Kiasi cha uzalishaji eh.
Kwa hiyo sisi tayari tumeingia hapa katika kuhakikisha kwamba tunaongeza mbegu bora katika mazao ya mafuta.
Mm. Bora ya mafuta kwenye alizeti.
Na alizeti pia. Na alizeti pia ukiangalia pia pale Ilonga tuna huwa pamoja na kuzalisha mbegu za awali, ambapo tunazalisha mbegu za awali na kuwapelekea ASA wakafanya mass production ili kusudi wakulima waweze kupata mbegu bora na kwa bei.
Mm. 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 Bora ya mamlaka ya COPRA mazao mchanganyiko na nini, wakawa na kuna mjadala kwamba ngano asilimia karibu 90 pia tunaagizia nje. Kwenye ngano vipi?
Na kwenye ngano kuna kazi tunaifanya. Kwenye ngano kulikuwa kuna changamoto kidogo ambapo watu wale wazalishaji wanakuwa wanasema kwanza hawapati supply ya kutosha, Kwa hiyo nakuta labda hatupati ngano ya kutosha kupeleka shambani wenye viwanda, lakini pia saa zingine wanasema bana, na hizi kaja ambayo haina quality nzuri.
Mm. Yaani wenye viwanda. Ana quality nzuri ya.
Sasa hivi TARI tumezalisha ngano TARI Wheat 1 na TARI Wheat 2, na issue huwa inakuwa ni gluten content. Sasa ile gluten content ya TARI Wheat 1 na TARI Wheat 2, hiyo ni mbegu hizo za ngano ambazo kile kiwango cha gluten ambacho ndio watu wa viwandani wanakitaka.
Yaani hizo ni mbegu hizo. Wanaitaka
Kwa hiyo sasa hivi tumekipandisha kimekuwa katika level nzuri. Kwa hiyo katika programu yetu ya sasa hivi ndio tunaangalia namna sasa ya kuhamasisha na kuongeza uzalishaji ili kusudi wakulima wakiweza kuzalisha ngano nyingi yenye kiwango kinachotakiwa na viwanda, hapo nadhani ile changamoto inakuwa na.
kwa wakulima sasa. Viwanda. Hiyo changamoto itapotea.
Kwa hiyo tayari tushaanza kuweka hiyo mkono wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na ile mbegu ambayo viwanda wanataka kile kiwango.
Lakini
Kwa hiyo TARI Wheat 1 na TARI Wheat 2 tunafanya kazi sasa ya kuipromote kuhakikisha kwamba wazalishaji wanaweza wakaipenda.
Wakaipenda.
Shida ni kwamba mara nyingi ukiwa na kitu kipya hadi kukipenyeza napo kuna kazi kidogo. Kwa hiyo ndio kazi tunaifanya. Yes.
Labda sasa kwa upande wa serikali, kama mkurugenzi mkuu sasa, labda unaiambia nini? Kwa maana labda inawezekana kukawa kuna changamoto ama kuna vitu mahitaji mengine mmejipanga, lakini inahitaji msukumo labda wa utashi wa kisiasa, vitu kama hivi.
Mi kimsingi kwa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan sina kikubwa zaidi ya kuishukuru, kwa sababu unaweza ukaangalia kwa muda mfupi. TARI kama TARI haina muda mrefu sana, tumesema 2018 mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia kwa muda mfupi investment iliyoingia katika taasisi na ule utashi uliopo ni mkubwa sana. Kwanza tuwashukuru sana, tuishukuru sana serikali, lakini pia tuombe kwamba huo moyo uendelee na tunaona unaendelea. Na sisi labda tuseme tu kwamba bana, sisi tunaahidi, tuiahidi serikali kwamba sisi kama TARI tunafanya kazi kwa uwezo wetu wote, na kwa namna investment inavyokuja tunaamini kabisa kwa mwendo huu tutaiona TARI iko transformed na wakulima wataendelea kuona matokeo ya TARI kama walivyoona kwenye mihogo, wanavyoendelea kuona kwenye korosho, lakini pia wanavyoendelea kuona kwenye mpunga, kwa sababu ukienda huko ile Saro 5 ambayo kila mtu anaifurahia, hiyo ni mbegu ya TARI na ile iko ni royalty free, wakulima wanapata tu kwa bei yao ya kawaida wanaweza kupata, wala hamna mtu anayewadai kwamba unalima mbegu zetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali na tunaahidi kwamba kwa nguvu alizotuwekea na sisi kwa utaalamu tulionao tutahakikisha katika hiki kipindi kifupi wananchi wanaona faida ya kuwa na taasisi yao ya utafiti.
Ya utafiti. Lakini kwa upande wa maanake umeongezewa, tunaweza kusema umeongezewa mzigo. Serikali mfano mabadiliko, baadhi ya taasisi za utafiti zimekuja kwako kwa TARI kama ya kahawa na taasisi nyingine.
Yes.
Kwenye hili sasa unazungumziaje?
Kimsingi kwenye hili labda sikusema mwanzoni, kulingana na mabadiliko ya sasa hivi tumeongezewa taasisi ya utafiti wa chai, taasisi ya utafiti wa tumbaku na kahawa.
Kahawa.
Kimsingi hawa ni mazao ambayo yanafanyiwa tafiti. Sisi tunachosema ni kwamba nguvu zimekuja pamoja.
Ni kweli.
Nguvu zimekuja pamoja kwamba sasa tunaweza tukatumia resources zetu za kila mahali kwenda pamoja. Kwa hiyo hii is a blessing, na tunashukuru kwamba serikali imeliona hili na tumeshachukua hatua za kutekeleza hili. Tuko katika hatua za mwisho za kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi resources zetu tutaweza kuzitumia vizuri zaidi.
Vizuri.
Maabara zetu zilizopo katika hizi taasisi tutaendelea kuzitumia kwa pamoja, na hii nadhani itatusaidia kuwa na muono wa pamoja katika utekelezaji, katika ufanyaji wa tafiti za mazao yetu including kahawa, chai na tumbaku.
Na tumbaku. Maana hiyo hata kimsingi kwenye kibajeti mwakani, bajeti inayokuja itakuwa kuna mabadiliko.
Itakuwa na mabadiliko kwa sababu bajeti ya kahawa itaongezeka, bajeti ya chai itaongezeka, lakini pia na bajeti ya tumbaku itaongezeka ndani ya TARI. Kwa hiyo taasisi itakuwa kubwa kidogo, lakini uzuri ni kwamba namna ya kutekeleza haya tuna uzoefu kama tunavyofanya kwenye Kwenye sukari, tuna kituo mahiri cha sukari lakini kiko TARI.
Mm. Mm.
Kama tunavyofanya kwenye korosho, tuna kituo mahiri cha korosho lakini kiko TARI.
Mm.
Kama tunavyofanya kwenye pamba, tuna kituo mahiri cha pamba lakini kiko TARI. Kwa vivyo hivyo tutakuwa na vituo mahiri hivi vya kahawa, tutakuwa na chai, tutakuwa na tumbaku, lakini vyote vikiwa katika mwongozo mmoja na usimamizi mmoja wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI.
Kahawa, chai na mm. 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 Sawa. Pia kutokana na hili pia tusaidie nyie watafiti wanazeeka, wanastaafu, mmepangaje kuwarithisha sasa watafiti wengine na kufanya takada hii ya utafiti watu kuipenda? Maanake kumwambia mtafiti zamani, unajua huyu mpenda sayansi, mpenda hili mmelipangaje hili?
Kimsingi kwa vile hatukuwa na muda wa kutosha, moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa inatukabili ni hii ya watafiti kustaafu.
Mm.
Tumekuwa na kipindi fulani hapa katikati ambapo watafiti wengi wanastaafu kwa pamoja. Sasa katika kutatua changamoto hii, moja kati ya kazi tuliyoifanya ni ile ya kuhakikisha kwamba tunapeleka watafiti wengi kusoma, lakini pia tuliomba serikali kwa kipindi fulani, kuna baadhi ya watafiti ambao walikuwa wastaafu, tukawaombea angalau miaka miwili mitatu waendelee kuwatrain wenzao.
Mm.
Lakini pia tuna programu hii ni internally ambayo tunaita Emeritus Researcher, tukiwa na watafiti ambao wanastaafu. Kwa hiyo sasa kwa TARI tunasema mtafiti hastaafu pase katika utafiti, anakuwa anatoka tu kwenye payroll, lakini kwenye Emeritus Researcher mtafiti anaweza akawa anafanya tafiti kwa kushirikiana na TARI na ule mradi ambao ameweza kupatia fedha ukawa unamlipa yeye kama stipend.
Mm. Mm.
Sisi tunampa access ya maabara, sisi tunampa access ya ofisi na baadhi ya credentials za taasisi yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa maana hiyo yeye anatoka, anakuwa kama ametoka kwenye taasisi, lakini kimsingi bado anafanya kazi na sisi, na hiyo inasababisha kwamba ule mwendelezo unaweza kuwa unaenda.
Mm-hmm.
Kuna watafiti wanatoka bado brain ni nzuri, wala hajachoka kihivyo.
Mm. Hajachoka
Kwa hiyo kupitia mfumo wa Emeritus Researcher tunakuwa na mtafiti sawa, hayuko kwenye payroll yetu, lakini anaweza akaandika pepa za, anaweza akaandika maandiko ya kiutafiti, anaweza akayapatia fedha, tukamuunganisha na vijana wetu, akaendelea kufanya kazi kwa umbrella ya TARI, ingawaje alishastaafu kwenye payroll.
Kwenye payroll, kwenye malipo, kwenye mshahara.
Yes, kwenye payroll. Kwa hiyo kuna hizo option tatu.
Mm.
Kuna hii tunayosomesha vijana, kuna hii tunayoomba baadhi ya watafiti waendelee kufanya kazi, na hii ya Emeritus Research.
Mm. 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 Okay, sawa sawa. Na kwa sababu ya muda na tutaendeleza pia haya maongezi wakati mwingine, tusaidie mwisho, taifa unawaambia nini wakulima wa Tanzania kwa ujumla, watafiti kwa ujumla, taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI? Hebu tuambie neno ambalo la kumalizia.
Mimi neno la kumalizia niseme tu kwamba huu sio wakati wa kuendelea na kilimo cha mazoea.
Mm-hmm.
Mambo yanabadilika, hali ya hewa inabadilika, udongo wetu unaenda unabadilika, madawa, wadudu wanaenda pia wanabadilika. Kwa hiyo twende sasa hivi tulime kwa kufuata kanuni bora za kilimo.
Za kilimo.
Sasa kwa vile haya mambo yanabadilika, tutayajuaje?
Mm-hmm.
Lazima tuangalie taarifa za kiutafiti.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tupate utafiti, tupate majibu na tuendelee kulima kulingana na maelekezo ya kanuni bora za kilimo.
Za kilimo. Mm-hmm.
Na tukifanya hivyo tija itaongezeka. Lima kwenye eneo kumbe lina tindikali nyingi, hajui, anavyoelekezwa, bwana, hapa tindikali iko nyingi, weka chokaa. Kisha weka chokaa, unaona mabadiliko.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tufanye kile
Asilete malalamiko, mbolea haifanyi kazi, hii mbolea imetupa feki, wanalalamika
umeona, umeona. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tuache kilimo cha mazoea, tufuate kanuni bora za kilimo na tuwasikilize wataalamu. Tunashukuru serikali yetu inaisapoti utafiti, majibu ya kiutafiti tuyatumie.
Mm. Mm-hmm.
Sisi tutaendelea kushauri vizuri viongozi wetu, lakini pia tutaendelea kuhakikisha kwamba matokeo bora ya tafiti yanaenda kwa wakulima na tunawaasa waweze kutumia hiyo nani. Tusifanye kazi kwa mazoea.
Asante sana. Naam, mtazamaji, umeweza kusikia madini haya kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, Dr. Thomas Bwana. Yeye ndiyo mwenyewe hapa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TARI, na mengi mmeweza kuyasikia. Na hapa nilipo ni eneo ambalo nyuma kuna shamba la zabibu. Niko eneo la kituo mahiri cha usambazaji teknolojia za kilimo Nzuguni, hapa Dodoma. Ndio eneo ambalo linafanyikaga maonyesho ya Nane Nane, ndio nipo kwenye kituo hiki mahiri, na nikushukuru kwa wewe ambaye umetazama Baragumu, na ndio mwisho wa Baragumu kwa siku ya leo kutoka hapa Dodoma na Channel 10 kwa ujumla. Naitwa Salum Kambala, asante sana Bwana Lusekelo Mwaikenda na Bwana Shabani, ndio tuko nao hapa wakifanikisha Baragumu Live kutoka hapa mkoani jijini Dodoma. Mimi naitwa Salum Kambala, nipo hapa naendelea mimi kula zabibu, na wewe pia nitakuletea huko Dar es Salaam kama unanitazama basi nitakuja nazo, na nimechuma hapa hapa shambani hapa. Asante sana, na asubuhi njema inafuata baada ya Baragumu Live kutoka hapa Dodoma. Kinachofuata ni asubuhi njema. Endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante.